Nagombe nshimire ubunyakubahwa muri rusangi, ndamubwira nti umutima w'urukundo mwatanguye mwaraje kuri Albinos Sans Frontières isanzwe iri mu Nyakabiga ya mbere ibarabara rya gatanu. Yanavuze yuko tugiye kunga ubucuti tugakorana no mu bindi, ndetse ibi kugira ngo umuntu agize ikibazo ashobora kugira ante, ashobora kuronka uwo yitura. Harageze n'igihe umuntu abonye umu albinos bitakunda ko amuramutsa nk'uko yabivuze, wamengana umuntu, wamenga si umuntu muri make.
Kuna wengi walikuwa wakijua kwamba maalbino ni watu wa kuteseka. Kuna wengi walikuwa wakijua kwamba maalbino ni watu wa kuchukua viungo vyao wanavikata na kuvipeleka sehemu mbalimbali za kishirikina. Kuna watu walikuwa wanajua kwamba maalbino hakuna Waislamu, na kama wapo wanajificha pia. Nilivyoanza mara ya kwanza kuwatafuta katika harakati tumeenda ya Nyakabiga, lakini nimependa kwa sababu siku zinavyozidi kwenda mbele wamejiona na wao wamejitoa kujitafuta. Kwa leo hata unakutana na albino, hata mkisalimiana unaona kama ni jambo la kawaida. Zamani ulikuwa ukionana na albino eti unajitemea mate matatu kwenye kifua. Hiyo ilikuwa ndio imani tuliyokuwa nayo. Yaani ukimwona tu, yaani unaona kama ni mtu mmoja hafai kweli kweli yani katika jamii. Na kuna wengine ambao walikuwa wakiwapata hata watoto wanaenda kuwatupa kabisa. Wanawachukua wanawapeleka kuwawekesha, yani hata mzazi anasikia aibu. Lakini leo wanakuwa wanakuja kwenye vikao vyetu, tunakaa nao, tunawaonesha kwamba Uislamu ni dini ambayo isiyobagua, si kila kundi linaweza likayafanya haya. Mungu aendelee kutupatia maarifa katika haya na tujalie pia kutupa nguvu za kuendelea kuitumikia dini yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hawa ni ndugu zetu. Ni ndugu zetu kama taifa la Burundi, lakini pia ni ndugu zetu katika Uislamu. Anasali sala tano kama tunavyosali sisi, anatawadha pia kama sisi pia, ana haki kama Muislamu. Yani nikimaanisha ni ndugu yetu, ndio maana mimi sikuona tabu sana katika kuweza kumuita. Nimepewa taarifa ya mwanzo wakati anaumwa, alafu alikuwa anaumwa sehemu mbaya karibu na koromeo, alafu palikuwa pana chimba yani. Kuna watu wallahi wanaumwa. Hapana wewe unaumwa miguu eti unaumwa. Kuna watu wanaumwa. Kuna mtu hapa eti anaumwa, maskini ya Mungu, ukisikia kianaweti kichwa kinamuuma. Kuna watu wallahi wanaumwa. Unajua na kitu alafu kinaenda kinachimba, kinaifuata koromeo. Ingelikuwa ni kwenu watu wangehangaika sana. Alafu pia na uwezo wao ni mdogo. Alafu mtu anaomba milioni 1, uwezo wake ni mdogo. Alipambana, taarifa tukaipata, nimeanza kukimbia ili kuhakikisha kwamba angalau amepata sehemu yenye nafuu. Ameshuka mpaka amepata nafasi ya 300,000 na franga 50,000, 350,000 francs. Kuzipata ilikuwa tabu, lakini ingepita audio kwenye WhatsApp kwamba tuna ndugu yetu Muislamu ambaye anataka kuwekwa kwenye morgue milioni 2, tungezipata hizo. Wallahi tungezipata. Ingelikuwa iko kwenye morgue alafu ikatambazwa audio na picha yake kama anaumwa, alafu amekufa, yuko hospitali, wamemweka kwenye morgue. Sasa maiti ya Kiislamu haiwezi kukaa kwenye morgue tukamtoe. Waislamu kwa sasa wanapenda maiti kuliko mtu aliyokuwa hai. Wenye kujitolea sadaka zao zile za nguvu, wanaamini kwamba sadaka yake inaenda kufanya kazi kwa kumtoa mtu kwenye morgue, lakini wanashindwa kuelewa kwamba kuna watu ambao wanaumwa hospitali kama hawa, 350,000 inaweza ikamsababisha ikawa ndio sababu ya yeye kuingia katika umauti kwa 350,000. Angalia 350,000 francs ndo zenye alikuwa amekwama, lakini amepambana kadri na uwezo. Mpaka tunavyozungumza hapa Kimbia, tulifanya yenye kufanya sasa 50,000 francs ili ajue kuna kansere wala hakuna kansere. Akijua kama yuko na kansere, basi atafata ushauri wa madaktari pia. Sasa anaweza unavujisha maji, yani kisi anatiririka, yani kwenye mguu wake pale, hana pasma, hana dawa ya kukosha, hana kitu chochote, na damu zinaenda zinamiminika na yale maji, bado anaendelea anaomba msaada, wallahi, na anakosa wa kumsaidia. Yani mtu anaumwa, yani kuliko asaidiwe, bado anaitwa namo, mnakujaga huku kufanya nini? Kumbe kama huyu nikavuta picha, huyu ugonjwa ukawa ndio sababu akaingizwa huyu kwenye morgue, Waislamu watatoa pesa. Kumbe nafasi nzuri tulizokuwa nazo, ule mgonjwa tumeshapata rendezvous ya operation. Kama bado itakuwa imechelewa, ilikuwa nipende leo nimlete, lakini nikaona kama nitamsumbua, ndio maana hata katika video umeona mimi sikutia sura yake ili kidogo kumfanyia stara. Wallahi anaumwa kweli kweli yani, lakini tulipambana kwenye grupu, mmeonesha roho ya upendo sana katika kuokoa maisha yake. Wamasera wakasema hivi, huyu si tunaweza tukamsaidia, maana hospitali tulikuwa pale ya Rubirizi, mwisho wakatufanyisha transfer tuende tukaonane na Wamasera, wakasema sisi tunaweza tukamsaidia, lakini huko kosa lake ni hili moja tu. Alivyokuja Bujumbura akawa Muislamu. Unasikia kosa? Alivyokuja Bujumbura akawa Muislamu. Sasa akisema sisi tumsaidie Wamasera, analazimika arudi kwenye dini gani? Ya kwao, ya Ukristo. Wala ule mgonjwa anasema mimi bora mguu ukatwe, lakini mimi nibaki katika Uislamu. Unaona watu gisi wanapambania Uislamu. We hapo ukipigwa tu kofi limoja unaweza ukauacha Uislamu. Yaani mtu mguu wake wewe mwenyewe unauona gisi unatikitia, lakini Wamasera wanasema sisi uwezo wa kumsaidia. Na kweli Wamasera wanao. Wamasera wana pesa. Wamasera wakisema tunasaidia ni mamilioni wako nayo. Ila sisi tukisema tunasaidia lazima sasa tuulize ni wao wapi huyo? Ametokeaga wapi huyo? Shangazi yake ni nani? Ndio sisi tulivyo. Yaani sisi kuamini haraka huwa vinachukua muda sana. Nikamwambia si tabu, tutafute tu makaratasi ambayo tutalazimika twende hospitali. Mimi nimekaa Rubirizi karibia hata masaa 5, tumeenda mfasha mafoto pasiporo, tumeenda kutafuta makaratasi, kwa sababu mpaka umpeleke kwa mganga lazima uwe na historia yake. Hawatampeleka tu mtu hawajui anatokea wapi, ameenda wapi. Nikalazimika nimtafute mama wa Rubirizi, nimwambie wewe ndio ufanye kama wewe ndio mama yake. Ule mama akasema akinifia. Nikamwambia sasa akifa tutazika. Unaona bana. Lakini tulipambana mpaka hatua ambazo tunazokwenda kukamilisha, tumefanikiwa katika asilimia kubwa, na Mungu aendelee kutuwekea wepesi katika haya. Ya muhimu katika haya, lazima Sheikh Shakuru pia kiongozi wa msikiti huu, naye pia tutumie nafasi ya kumshukuru Sheikh pamoja na kamati yake kwa ujumla. Tulivyoomba tuje tufanye kikao chetu hapa kama Al-Huda, akasema hamna tabu, nyie kazi zenu zinazoeleka na zinatambulika, kwa hiyo tumieni fursa muifanye kazi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mungu amjaze kheri na baraka katika maisha yake.
Al Huda, mwongozo wa jamii.
Al-Huda, mwongozo kwa jamii.